Agizo la Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango likitekelezeka katika bandari ya Tanga kuhakikisha reli inafanya kazi hadi bandari ili kuingiza mizigo na kutoa mizigo katika bandari ya Tanga.
Baada ya lile tamko la Makamu wa Rais kuagiza mamlaka ya usimamizi wa bandari kupitia bandari ya Tanga kuhakikisha kwamba treni inaingia na kuchukua mzigo ndani ya bandari, agizo hilo tumelifanyia kazi, na wiki mbili au tatu zilizopita tulishuhudia wenyewe kichwa cha treni kikiingia bandari ya Tanga na kuweza kuonyesha kitakuwa na uwezo sasa wa kuvuta behewa mpaka tatu kwa ajili ya kuchukua mzigo ndani ya bandari. Tunawaomba sasa wateja ambao wangependa kutumia treni, kuchukua mzigo kupitia treni, waje sasa, waje wachukue mzigo kwa kutumia treni za TRC ndani ya bandari.
Tandiko ni afisa masoko mkuu bandari ya Tanga. Amesema kwa maboresho yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita katika bandari ya Tanga, wafanyakazi wanatakiwa kufanya kazi kwa bidii na kuvutia wateja, hivyo wateja wajitokeze kuhudumiwa katika bandari ya Tanga.
Kile ambacho serikali imekitumia katika kufanya maboresho haya, na sisi kama bandari tunahitajika kukirudisha kupitia utendaji kazi. Kuiomba serikali yetu itusaidie, inaweza kuweka maagizo, mazao ya kimkakati yanayozalishwa labda Kagera, Kilimanjaro, Arusha na Tanga yenyewe, mfano kahawa, mkonge, yote yapite katika bandari ya Tanga. Hii itatuongezea shehena katika bandari yetu. Biashara ambao hapo awali kabla ya maboresho walikuwa wanatumia bandari yetu ya Tanga, lakini baada ya kuona bandari haiko vizuri wakahamia katika bandari za jirani. Tunawahamasisha warudi nyumbani. Bandari yetu sasa imeboreshwa, iko katika mazingira mazuri, gati zetu zina uwezo wa kuhudumia meli kubwa. Kwa hiyo tunawahamasisha warudi nyumbani kutumia bandari ya Tanga.
Kwa upande wao, vibarua waliopata ajira za muda katika bandari ya Tanga wameelezea matumaini yao ya kufanya kazi katika bandari hiyo.
Kuanza kwangu kazi sio kama kukaa nyumbani, maana kuna watu wengine wamekaa nyumbani, mtu hajui wapi akapate kipato, lakini tunashukuru bandari inatusaidia. Hii kutu ambayo tunaingia inatusaidia kusomesha watoto, kulipa kodi, unaona. Pia wanawake pia sasa hivi tumeacha kudharauliwa kama mwanzo, kwamba ile usipokuwa na kazi, usipokuwa na hela, basi hata wanaume pia wanafanyaje? Wanakudharau. Lakini tunashukuru kwa bandari kwa hapa ilipotufikisha, tunadhani au tuna matarajio yetu hapo mbeleni wanawake wengi watapata ajira kwa sababu bandari inakwenda kukamilika. Kwa hiyo hilo tunashukuru kwa kweli. Kwa mkoa wa Tanga tunasema tunajivunia kwa bandari.
Pamela Chaula, Tanga TV.